Waislamu mnapaswa kutuweka sawa kuhusiana na kifo cha Muhammad nabii wenu, maana hatuelewi alikufa kwa sumu ama alirogwa. Sasa hayo mambo mawili inastahili Waislamu, mashekhe wa Kiislamu mwekee dunia sawa tupate kuelewa, maana inaonekana kuna kana kwamba kuna jambo ambalo mnalificha kuhusiana na kifo cha Muhammad. Nitakuwa mwepesi sana, nitasoma vitabu kadhaa hapa ili tupate kuangalia, na kama utakuwa na jambo lote utafinya pale kwenye comment, tutaangalie, tutaweza kujuana zaidi. Na kama hujatufollow kwa TikTok yetu, hujasubscribe kwa YouTube yetu channel End Time LoudCry TV, ni wakati mzuri wa kubonyeza kufinya ili uendelee kupata mafundisho kama haya tunapozidi kuyalete kwako. Kifo cha Muhammad, tunaposoma katika kitabu kinaitwa Fathul Bari juzuu ya 10 ukurasa wa 175 na kitabu kingine cha pili kinaitwa Tarekhul Tabari juzuu ya 3 ukurasa wa 62. Kuna maneno ambayo yako pale ambayo nimetaka niyalete ili tu mtuweke sawa, mashekhe wa Kiislamu, najua mnatazama, mtuweke sawa tuweze kujua kifo cha Mtume. Katika hii kinasema kifo cha Mtume kinatatanisha. Je, amekufa kifo cha kawaida au ameuliwa kwa sumu? Mambo matatu: kifo cha kawaida, sumu ama uchawi. Mtuweke sawa. Anasema mwana Aisha mkewe Muhammad sallallahu alaihi wasallama kuwa huyu Aisha anasema tulimnywesha dawa Mtume wakati wa maradhi yake. Muhammad akawa mgonjwa akanyweshwa dawa na Mtume akiwazuia msimnyweshe. Kwa hivyo wanamnywesha dawa, lakini Mtume Muhammad anawakataza wasimnyweshe. Wanasema hivi waandishi wa Kiislamu wanasema kuwa waliohusika kumnywesha dawa hiyo kwa nguvu. Kwa hivyo haikuwa kwa hiari, alinyweshwa kwa nguvu. Waliohusika kumnywesha dawa hiyo Muhammad kwa nguvu ni Aisha na Hafsa wakeze Mtume. Uelewe hao ni wakeze Mtume, Aisha na Hafsa. Aisha Muhammad amemuoa akiwa na miaka 6 na akamuingilia akiwa na miaka 9. Hapo kuna balaa. Kwa hivyo Aisha na Hafsa wakeze Mtume ndio walikuwa wanamnywesha Muhammad dawa hiyo kwa nguvu, na kwamba dawa hiyo ni sumu. Hapa kauli ya kwanza inapatikana hapa. Kuna sumu ambayo Muhammad kanyweshwa, Mtume wa Allah amenyweshwa sumu, na tena amenyweshwa kwa lazima, tena ni kwa nguvu, yaani yeye apende asipende ananyweshwa. Sasa wanasema waandishi kwamba hiyo dawa ambayo alikuwa ananyweshwa ilikuwa ni sumu. Kauli ya kwanza, sumu, Muhammad katiliwa sumu. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili ninaisoma katika Qur'ani tafsiri ya Farisi chapa ya 8. Hii hapa mnafikiri mnaiona chapa ya 8. Na kama una hivi vitabu unaweza ukapiga hiyo namba iko hapo chini ukaagizia ukapata vitabu hivi vikakusaidia ili kuweza kuwahubiria marafiki zetu wa dini ya Kiislamu. Ya kwanza, Muhammad ametiliwa sumu, amenyweshwa sumu. Sasa alikufa kwa sumu ama gani? Mtatueleza kwenye comment. Ya pili, kuna mambo ya kishirikina yanaonekana. Na ukumbuke unaposoma kitabu cha Hesabu 23:23 inasema hakuna uchawi kwa watu wa Mungu. Lakini sasa hapa Muhammad anaathirika na uchawi. Katika Qur'ani hii tafsiri ya Farsi chapa ya 8 ukurasa wa 977 inasema katika ubeti wa kwanza inasema athari ya uchawi juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kaathirika na uchawi. Hilo usilipinge hilo. Muhammad kaathirika na uchawi. Wanasema hivi, basi hatuwezi kukaidi au kukana hadi kiwango gani maadui waliweza kumfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam aseme na atende mambo kwa nguvu ya uchawi. Oh, kumbe Muhammad kuna kipindi kimefika akawa anasema na anatenda mambo kwa nguvu ya uchawi, si wahai tena. Waislamu tuelewane, si wahai tena, kwa nguvu Na influence ya uchawi. Mtume wa Allah huyo. Na katika mafundisho yake mambo mangapi yatoka kwa Allah na mangapi yanatokana na athari ya uchawi juu yake. Aya, angalia hii sasa. Sasa Waislamu hamwezi mkabainisha hii ni ya Allah na hii ni ya uchawi. Yote yamekuwa, maana inatoka kwa mtu mmoja. Sasa wahai ni wa Allah ama wa uchawi? Kwanza kati wa sumu hii kuna athari ya uchawi inaonekana, na amezungumza under influence ya uchawi. Wanaulizana hapa ati na katika mafundisho yake hawawezi wakabainisha mambo mangapi yatoka kwa Allah na mangapi yanatokana na athari ya uchawi juu yake. Pia wanasema aje kuwa hadithi hizi zapingana na Qur'an. Hivyo ndio najua mashehe wengi watazungumza. Najua wanaangalia watasema hapana, hizo hadithi ni dhaifu, zinapingana za Qur'an. Farisi aliwatangulia kitambo. Na unajua Farisi alikuwa kadhi mkuu hapa Kenya. Alikuwa msomi. Si maamuma kama hawa kawaida tunaona wanazunguka zunguka huko na microphone yo, sijui kwa mareli, sijui unaonaje, sijui huyu alikuwa msomi. Na najua hao ndio wanakuwa wa kwanza kukimbia kusema hapana, unajua hizo hadithi ni dhaifu. Hata hadithi zenyewe hawazijui, hata Kiarabu chenyewe hawakijui, maskini. Sema pia wanasema hadithi hizi zapingana na Qur'ani, kama ilivyo katika Qur'ani kuwa tuhuma hiyo batili toka kwa makafiri ilivyotajwa kwa mtume amerogwa naye ameathirika na uchawi, wanasema ni porojo. Lakini sikiliza, wanaposema hao madhalimu, Farisi anawaambia shekhe mkubwa, wanaposema hao madhalimu, ninyi hamfuati isipokuwa mtu aliyerogwa. Akakupatia Qur'ani 17:47. Wanaposema hao madhalimu, ninyi hamfuati isipokuwa mtu aliyerogwa. Lakini sikiliza hapa, lakini hadithi hizi zinathibitisha madai ya makafiri kuwa kwa kweli aliathirika na kuongozwa na uchawi. Farisi huyu sio Kasina, Farisi kasema Muhammad aliathirika na kuongozwa na uchawi. Haya, niambie, huyu mtume wa namna gani? Mtume wa nani huyu? Hata wewe Muislamu najua unaanza kushangaa hii kitu inakuwaje? Mbona hivi vitu hatufundishwi misikitini? Ni kweli Waislamu hamwezi fundishwa mambo kama misikitini. Misikitini mtaambiwa tu kariri Qur'ani. Misikitini mtaambiwa tu fanya hivi, sijui ikifika Ramadhani funga Ramadhani, lakini mambo kama huwezi ambiwa. Sasa kule karogwa, hapa katiwa sumu, gani tutaamini? Amekufa kifo cha aina gani? Ndio tunaambia bwana, achaneni na huyo mtume, achaneni na Uislamu kabisa. Kwa sababu gani? Unaongoza watu katika njia ya uchawi, na ndio sababu unaona hata mwenyewe alishiriki katika mambo ya uchawi unapoendelea kusoma pale. Sasa Farisi anasema kwamba yote inathibitisha madai kwamba Muhammad kaongozwa na kufundisha kwa nguvu za uchawi. Kumbe huyo jamaa karogwa. Asikiza ingine natoa hapa katika Mayunga nasoma Quran tafsiri ya Ali Juma Mayunga, ambacho kitabu hiki Waislamu wakikiona wanashikwa na wasiwasi kwenye matumbo. Ukurasa wa 1422 tunatafuta kifo cha Muhammad kilikuwaje? Ni uchawi ama ni sumu? Waislamu kwenye comment mtujuze. Katika ukurasa wa 1422 inazungumzia tukio la Gharanik. Anasema katika tukio la Gharanik inasimuliwa kuwa Waislamu baada ya kuhamia Ethiopia kwa miezi miwili hivi, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameketi pamoja na maswahaba na baadhi ya makafiri. Mara Mwenyezi Mungu akamteremshia Suratul Najm. Mtume akaisoma. Alipofikia aya, je, mmewaona Lata na Uza na Manata mwingine watatu? Wengi watatu wa Kiarabu hao. Shetani wakati amefika pale, mmewaona Lata, Uza na Manata watatu. Shetani, sikia, si malaika tena. Kumbe inathibitisha huyu kaongozwa na uchawi. Muhammad kaongozwa na uchawi, na uchawi unaletwa na shetani. Shetani akamnongonezea matamko fulani, akayasema akifikiri ni sehemu ya wahi, nayo ni hao ni waungu watukufu, yani Lata, Uza na Manata, kwamba ni waungu watukufu. Kwa sababu ukisoma Qur'ani 18 Farisi sura ya 18 aya 65 inasema, basi wakamkuta mja katika waja wetu sisi Mwenyezi Mungu. Sisi Mwenyezi Mungu gani? Lata, Uza na Manata. Shetani akawaangazia na Muhammad akasema, akifikiri ni sehemu ya wai, akasema hao ni waungu watukufu na kwamba maombi yao bila shaka yanatarajiwa. Mtume akaendelea kusoma aya mpaka alipofika aya tusajida, Mtume akasujudu na Waislamu nao wakasujudu pamoja naye. Makafiri walipoona kuwa Mtume amewasifu masanamu yao kwa sifa ya uungu, nao wakaporomoka wakasujudu pamoja na Waislamu pia wakasujudu kwa matamko ya shetani. Kwa hivyo wameongozwa matamko ya shetani, wanasujudu. Wamefika aya tusajida, Muhammad anasujudu. Waislamu walipoona Muhammad amesujudu wakasujudu. Makafiri walipoona Muhammad na Waislamu wamesujudu wakasujudu. Swali, kwa matamko ya nani? Hebu fikiria, kwa matamko ya shetani Ibilisi maruhuni. Kumbe Muhammad kaongozwa na uchawi. Ndio maana nimetaka kuwahoji na kuwaulizeni mtusaidie kwenye comment pale chini. Nimesema kama huja subscribe kwa YouTube yetu End Time Loudcry TV na TikTok account yetu End Time Loudcry TV, fanya hivyo uweze kupokea mafundisho mengi. Kifo cha Muhammad ni cha kawaida ama cha sumu ama cha uchawi? Muislamu, natoka na ngoja kusikiza majibu yako kwenye comment.